Mambo vipi Mwanamshindo TV, nipo nyuma ya bango la 5G ambalo linaonyesha 1-5 ambao ni mchezo uliochezwa Novemba 5 pale kwa Mkapa Stadium. Lakini leo nataka nikujuze sababu ya bango hili kufika hapa Zanzibar. Nipo na mmoja kati ya mtu ambaye alisababisha bango hili kuwekwa hapa visiwani Zanzibar, maeneo ya Mlandege.
Hii ni Zanzibar. Mheshimiwa yoyote ambaye kahusika na hilo bango hapo Dar es Salaam la 5G, kwa tunaomba na sisi Zanzibar letu liekwe, na sisi tufurahi, na sisi tuwekee bango letu Zanzibar, na sisi wanachama pia Michenzani pale liwekwe bango la 5G, watu wakumbuke kila wakenda wakirudi walione.
Kama ambavyo nimekujuza kwamba nipo na mmoja kati ya shabiki ambaye alisababisha bango la 5G kuwekwa hapa maeneo ya Zanzibar. Ismail Kopa ni mtoto wa Khadija Kopa kabisa. Yaani nikikueleza zaidi, huyu ni kaka yake na Zuchu, lakini ni shabiki wa timu ya Yanga na yeye ndo alisababisha kuona hili bango.
Poa poa, inakuwaje?
Fresh sana. Washabiki wanataka kujua wewe ni nani na ni nani kwenye Yanga Sport.
Mimi jina langu Ismail Kibwana Ibrahim Makungu, au maarufu Suma Kopa, mtoto wa Bi Khadija Kopa kabisa. Ni mshabiki mkubwa sana wa kindakindaki ambao family kabisa ya Yanga African hapa Zanzibar, na nawakilisha Yanga WhatsApp Zanzibar.
So una nafasi gani kwenye timu ya Yanga?
Ni mshabiki tu na mpenzi mzuri tu wa Yanga, mshabiki mzuri tu ambaye nipo katika grupu letu la Yanga WhatsApp, nachangia vile vile, ninacho kipande changu cha Yanga, nachangia timu yangu. Ilikuja tu juzi kati hapa imetokezea 5-0, kwa hiyo nimejaribu kufanya kitu content kama hiyo na watu wameipokea, wametufanyia kitu kama hichi. Kwa nimefurahi na nyewe najua mmenitafuta kwamba mmeiona ile clips kwamba mimi ndo niliyosema, hapo kitu kama hicho kimetokezea kama hivyo.
Kabisa? Sawa, nini kilisababisha zaidi mpaka ukahisi lazima Yanga ili bango liwekwe?
Unajua kuna baadhi ya vitu tunaweza kusema, hatusemi upendeleo, lakini vitu vingi vya timu yetu vinafanyika bara. Utakuta sijui ikitokezea maduka makubwa makubwa ya kuuza jezi, jezi zikitoka ofa zinakuwa bara. Huku kwetu sisi tunakuwa tuna kidogo ni uchache, na hapa Zanzibar ni washabiki ni wengi sana wa Zanzibar. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kujitetea. Mimi nilijitetea tu juzi bana, sisi tunaomba bango kwa sababu kuna na huku Simba walikuwa wanatusumbua sumbua wengi. Kwa hiyo just ile kwamba tuna na sisi tupate kitu kama hichi na sisi tujigambe Zanzibar kwamba na sisi tumefanyiwa kitu.
Kabisa. Na ulijisikiaje baada ya kutuma ile clip shoti, lakini pia bango ukaja kuliona hapa, ukajiona wewe ni mtu wa kwanza kufanya hichi kitu, lakini neno ambalo umelisema likafanikiwa?
Nimejisikia vizuri kwa sababu mimi nilituma kama masiara kama kwa sanifu jamaa zangu, sababu huwa natia zile clips zangu. Jamaa zangu wanakuja kwenye comment pale, wewe unapenda Yanga kuliko kula zile kitu kama hicho. Tunazungumza mambo yetu ya kawaida ya ushabiki wetu. Lakini shangaa na babangu mdogo yuko Uingereza ananitumia, anawaambia wenzio kwenye grupu la, kuna grupu la Simba na Yanga huko Uingereza. Ambia huyu mwanangu mtoto wa kakaangu kabisa. Akanitumia ile clips bana, video yako iko viral kweli, imepiga mpaka Uingereza huku hivi. Afu nimeingia kwenye Insta nikaona watu kibao wamenitag bana, Ally Kamwe kishasikia, si watu watakufanyia kazi si. Nikachukulia kawaida. Siku ya pili naomba bana, watu wamenitag tena bana, bango liko Mlandege tayari. Hii masiara nimekuja nikaona kweli bana wameweka bango. Kwa hiyo watu wengi wanaambia bana, watu wamesikia kilio chako, wamesikia kilio chenu bana Wazanzibari. Kwa hiyo nashukuru bango la 5G tumeliona.
Sawa, unawaambiaje uongozi wa Yanga kwenye swala zima kama hili? Leo tumeanza na bango, lakini pia ulizungumza kuhusiana kwa mfano zikitoka ofa za jezi, kwa sababu tunajua Zanzibar kuna mashabiki wengi wa Yanga na timu nyingine tofauti tofauti. Unawaambiaje uongozi wa Yanga?
Ya, mimi nawaambia uongozi wa Yanga usitizame sehemu moja tu Dar es Salaam. Washabiki wa Yanga pia wapo mikoani, wapo visiwani, tena inawauma Yanga kushinda hao waliokuwa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo jaribu sisi kutufikiria zaidi na sisi tulikopo mbali huko kama huko Zanzibar. Na kitu kikubwa ambacho Wazanzibari tuna kilio chetu pia tunakiomba kwa uongozi wa Yanga. Unapokuja kwenye Mapinduzi Cup tunaomba tuletee full team. Wasituletee wale watoto wadogo kwa tunajisikia kama wametudharau. Watuletee full team tuje tuwaone wachezaji wetu, kwa sababu sisi watu huko hatuendi kwenye bara kwenye mechi, hatuwezi kuwaona, tunaona kwenye TV. Sasa sisi uwepo wetu wa kuwaona ni pale kwenye Mapinduzi Cup. Wakituletea wale watu wacheze japo dakika 10 tuone Aziz Ki, tumuone nani. Sisiwe tena ndo wakati wa kuwapumzisha wale watu, mkatutafutia watoto wadogo mkatuletea, na kwa kidogo kama hisi kama mmetudharau, lakini hatuamini hivyo. Tunajua ni timu yetu na tupenda na tunaiheshimu sana sana.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa hapa Zanzibar, lakini pia na shukurani kwa
Nashukuru ndugu zangu wa Zanzibar wananisupport vizuri, washabiki wetu hapa na mimi nawashukuru vile vile. Tuzidi kuipenda timu yetu kwa sababu kwanza mpira si ugomvi, mpira ni kwanza, huu ni utani wa jadi, na I mean nimefanya mapenzi haya makubwa, sio kama labda siwapendi Simba, tunawapenda, ni ndugu zetu, tunaishi nao. Kwa hiyo just wasione kama labda kila siku Yanga mnafanya mabango, kwa sababu kuna tetesi mtaani kwamba nyewe shamba mfanya hivi hivi. Nikamwambia hapana, sisi tunachozungumzia maana halisi ya mchezo huu ulikuwa umeandikwa vipi mpaka mseme au vipi?
Yeah.
Lazima mseme, sio mpaka mseme kama vile.
Yeah.
Sasa tunaona wenzetu hawasemi, ndio watu tunawawekea mabango. Waseme. Wakisha kusema kwa sababu tumesikubali bana, tumekiri, basi sisi tutatoa mabango, lakini mpaka mseme.
Ndio.
Yaani mpaka mseme.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuomba bango lije hapa Mlandege.
Sababu hiyo bango. Kwa sababu hawasemi. Ukiwaambia kwamba bana Yanga mbovu tu, umetuotea tu, unaona bana bado hawajakubali. Sisi tunataka wakubali mpaka waseme bana kweli. Ila kuna baadhi ya wao wengine washakubali kwamba Yanga iko vizuri, mko vizuri wale. Lakini wale vindakindaki wanajifanya leo wabishi wale, ndio maana halisi ya kuwekea hii kwamba wakipita hapa waone kwamba mpaka waseme.
Sawa, kitu cha mwisho cha kumalizia kwamba wewe kwenye timu yako ya Young Africa kama unavyoiona kama shabiki unahitaji kitu gani pale kiongezwe kama mshabiki wa Zanzibar?
Striker so, haja perform vizuri tulomkusudia Konkoni, lakini na tunaamini kwa sababu unajua unaweza kwenda kwenye nchi ya watu huwezi kufika tu ukachanganya. Kama Mayele alivyokuja alichukua muda kidogo, lakini sio sana. Lakini Konkoni bado hajapata nafasi nzuri, lakini tulimpa matumaini makubwa. Lakini kama viongozi wangu watu makini wataliona hili, watatutafutia striker ambayo unajua sasa kule mbele tuna mtu ikipelekwa, kwa sababu sasa hivi wanaofunga hawa ni midfielders hizi nini, lakini ile striker sasa goal getter ni yule ambaye akipata tumeweka kama vile Mayele, hatujapata mtu kama Mayele. Kwa timu kubwa, ukubwa wa timu yetu tuwe tuna watu kama Mayele wawili pale mbele, yani ndio tutatisha zaidi ya hapa tulipo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.